Ah.
Safi safi. Tulia hapa. I say kuchekesha ni swala moja, lakini kuchekesha mashabiki wa timu yako pendwa ni swala lingine kabisa. Makofi. Sisi ndio mabingwa. Sasa bwana, Yanga sio tu timu ya wananchi. Yanga ndio timu yenye thamani kubwa zaidi. Bilioni 100. Makolo anasikia hivyo anasema, bilioni 100 zimetoka wapi tena? Yaani wao wamebaki na wekundu, ila Msimbazi tunao sisi. Safi. Yaani nimefurahi. Nimefurahi mmejitokeza kwa wingi. Wengine mmekuja single kama panga. Wengine mpo na wapenzi wenu, safi kabisa. Lakini kama mmekuja kama kapo, kama mmekuja na mpenzi, mwe mnajitahidi mnapendeza. Hivi unajua wafanyabiashara waga wanaangalia muonekano ndio wanajua wapitishe biashara gani mbele yako. Yaani unaweza kushangaa kapo yako inaletewa karanga tu. Safi safi. Sasa naomba niseme kitu kimoja, wananchi. Safi. Yanga sio timu ya wananchi wa Tanzania tu. Hilo mlifahamu. Wananchi wa nchi zote, hata nchi ya ahadi wanaita Israeli, nao ni wananchi. Ndio maana Musa aliwapitisha jangwani miaka 40. Safi. Safi kabisa. Na sisi kauli mbiu yetu ni nini? Daima mbele. Daima mbele. Nyuma mwiko ni nyuma mwiko kweli. Ndio maana hata jezi yetu, jezi hajatengeneza ambaruti, nyuma mwiko. Safi. Safi. Kikosi mmekiona, lakini kikosi mmekiona eh? Anatoka fundi anaingia fundi. Anatoka fundi anaingia fundi. Sio upande wa pili kule, hamna kikosi kule. Ila ni kikundi cha wauni, sio maana pale Msimbazi wamewekewa polisi. Anatoka mtu anaingia mtu. Ukiangalia kikosi chetu sasa hivi, yani wachezaji inabidi wapambanie namba. Lazima upiganie namba yako. Sasa sijui wenzetu Kibwana na Nkane walielewa vibaya, sijui kupigania namba hapa. Maana waenda kufanya mengine kabisa. Lakini safi, makombe yanakuja. Na imani hiyo timu ni kubwa sana. Kikosi kizuri kabisa. Kwa ni sisi tu. Au unasemaje? Safi kabisa. Safi kabisa. Shangwe, shangwe, shangwe. Wananchi! Namalizia. Namalizia. Umati nimeuona. Ukisikia uwanja umetapika, umetapika kweli. Wanaojua mpira tupo, wasiojua mpira tupo, cha msingi Yanga mbele, au unasemaje? Ila bwana, tuseme ukweli, msiojua mpira, wasiojua mpira, jitahidini tufahamu kidogo. Safi. Wasiojua mpira, tujitahidi bwana tufahamu mpira kidogo. Unajua inaumiza sana umekaa na washikaji wanapiga stori za mpira afu wewe uelewi vizuri, wanakuchanganya. Unakuta umekaa na mshikaji anamwambia mwenzake, sasa mwanangu ujue Lomalisa ujue yupo vizuri kwenye tako. Unasema, mbona unanichanganya tena? Afu mwenzake anaongezea, basi Baka.
Yaani wanakuchanganya zaidi, inakuwaje? Lakini kuanzia leo jamani, kama ufuatilii mpira, fuatilia Yanga. Asante sana wananchi.
Haya.